Na masikio leo yanaelekezwa katika nchi ya Cape Verde. Timu ya soka ya Taifa Stars leo inateremka kwenye uwanja wa Taifa mjini Praia, Cape Verde, kumenyana na wenyeji katika mchezo wa kundi L kufuzu fainali za Kombe la Mataifa Afrika 2019 nchini Cameroon. Mchezo huo unatarajiwa kuanza saa 2 usiku wa leo. Huo utakuwa ni mchezo wa pili tu kwa kocha Mnigeria Emmanuel Amunike tangu wajiunge na Taifa Stars mapema Agosti, baada ya awali kupata sare ya kutofungana ugenini na Uganda mjini Kampala mapema mwezi uliopita. Tanzania inashika nafasi ya tatu katika kundi L ikiwa na pointi 2 tu baada ya sare zote katika mechi zake mbili za mwanzoni na 1-1 na Lesotho nyumbani. Uganda wanaendelea kuongoza kundi hilo kwa pointi zao 4 wakifuatia na Lesotho 2 sawasawa na Tanzania na mabao mawili ya kufunga, wakati Cape Verde wanashika mkia kwa pointi yao moja. Ikumbukwe Uganda watakuwa wenyeji wa Lesotho Jumamosi hii mjini Kampala. Kihistoria, Tanzania imecheza fainali moja tu za AFCON mwaka 1980 nchini Nigeria. Kikosi cha Taifa Stars kinatarajiwa kuwa na Aishi Manula, Shomari Kapombe, Gabriel Michael, Kevin Yondani.
Sababu timu yetu Taifa Stars ya sasa sio kama ile ya zamani. Moja, tuna wachezaji ambao wako nje ya nchi, wana uweledi wa kupigania taifa lao kwa nguvu zote na kwa uchungu wa nchi yao. Kwa mimi sina wasiwasi.
Ushindi upo mkubwa.
Watanzania ni hiyo mwaka yani moja kwa moja ushindi upo.
Mimi naitwa Daudi Kiula.
Daudi Kiula. Unazungumziaje kati ya mchezo wa leo kati ya Taifa Stars pamoja na Cape Verde?
Mchezo utakuwa mzuri leo na mchezo utakuwa wa ushindani, lakini nina uhakika kabisa Taifa Stars wataibuka na ushindi katika mchezo wa leo.
Wewe unafikiri kwa nini wataibuka na ushindi?
Niliangalia performance yao kipindi wanacheza na Uganda, japo tulipata sare, lakini niona kwamba walionyesha kiwango kizuri kabisa. Kwa hiyo nina uhakika kabisa leo kama watacheza kiwango kama kile au zaidi, basi tutaibuka na ushindi.
Ushindi upo kabisa.
Ushindi upo bila matatizo.
Na.